NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Na tumetoa maelekezo katika ilipofika mwaka jana mwezi wa 3, nakumbuka tulitoa tangazo la serikali ambayo haya ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan alipofanya mkutano mwezi Oktoba mwaka 2022, mkutano wa nishati safi ya kupikia, alielekeza taasisi za umma na taasisi binafsi zianze mchakato wa kubadili matumizi ya kuni na mkaa. Ndio maana mwaka jana tulienda katika kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa tangazo la serikali ambalo litaainisha kwamba utaratibu wa matumizi ya kuni na mkaa. Ndio maana tukasema itapofika Januari 30 mwaka 2024, taasisi zenye watu kati ya 100 mpaka 300 wanapaswa kuphase out matumizi ya kuni na mkaa. Na tulisema taasisi zenye watu zaidi ya 300 itapofika Januari 30 mwaka 2025 zinapaswa kuhama kutumia matumizi ya kuni na mkaa. Taasisi hizo zikiwepo shule zetu, majeshi yetu na taasisi mbalimbali ambazo zinakusanya watu wengi.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.